Wakati mwingine unapopita katika mapito magumu, katika majaribu mazito, kiasi kwamba hata kuomba kunakuwa ni shida, Mungu anawainua watu wanaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka zina nguvu kubwa sana. Mtu wa sita ni Kornelio. Kornelio. Matendo sura ya 10, sasa ile ina mistari mingi sana. Mstari wa kwanza mpaka wa 48, kwa sababu sura nzima ile inazungumza juu ya tukio zima la Kornelio. Lakini naomba nisome mistari michache. Nisome mistari michache, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tasoma pale, wewe andika tu 1 mpaka 48. Mimi nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Alafu nisome mstari wa 28. Huyu sasa ni Petro. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu yeyote mchafu wala najisi. Alafu mstari wa 34 na 35, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Kornelio hakuwa Mkristo, kwa sababu wakati tunasoma habari hii tayari Ukristo ulishaanza. Kwa hiyo Kornelio hakuwa Mkristo. Lakini jambo la pili, hakuwa Myahudi. Kwa lugha ya Kiyahudi alikuwa ni mtu wa mataifa. Lakini inavyoonekana alikuwa mfuasi wa siri wa Yesu kama Nikodemo. Inavyoonekana alikuwa mfuasi wa siri wa Yesu. Ndio maana unaona unasoma kwamba mtu aliyekuwa anamcha Mungu na kuomba. Kwa hiyo sio mtu yule ambaye ni nani, kwa sababu ni akida wa kikosi cha Kirumi. Kwa hiyo hawezi kufanya mambo hayo kwa desturi za Kirumi. Kwa hiyo alikuwa ni mfuasi wa siri. Lakini si mtu aliyejitangaza kwa sadaka kwamba chukua, natoa sadaka, natoa sadaka. Sadaka zake zilikuwa za ndani ya moyo. Na mimi nataka nikwambie, ukitoa sadaka, toa sadaka kutoka moyoni. Usitake kila mtu ajue, si ndio? Usitake kila mtu ajue. Mungu anajua unapotoa, Mungu anajua. Maana sadaka za Nuhu, za huyu Kornelio, yeye alitoa kwa moyo wake wote, wala hakuzifuatilia. Lakini kumbe Mungu alifuatilia sadaka zake. Ndio maana Mungu alipoangalia sadaka zile za Kornelio, akamsemesha akiwa kwenye ndoto, akamwambia, sala zako na sadaka zimefika kwangu na kuwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha, yani kuna sadaka unazozitoa alafu zikifika kwa Mungu zinamkumbusha Mungu juu ya mambo fulani, juu ya maisha yako. Yaani sadaka zinamkumbusha nani? Mungu. Kwamba huyu mtu kuna jambo alikuomba, huyu mtu kuna jambo anahitaji katika maisha yake, huyu mtu kuna yani hilo hivyo hivyo hivyo, kwa sababu alimwambia zimekuwa ukumbusho. Na Mungu akaona ya kwamba sasa huyu mtu anahitaji apate wokovu. Si Myahudi, si Mkristo, lakini kitu cha kwanza ambacho kinamfaa ni wokovu. Ndio maana akamtumia Petro. Petro, nenda kaseme na huyu mtu ili apokee wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba hatuokolewi kwa matendo ya sheria, lakini zile sadaka alizozitoa zilimgusa Mungu kiasi kwamba sasa roho yake ikapelekewa habari Njema, sadaka zikasababisha Kornelio akapokea wokovu. Kwa sadaka zina kazi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Zinaweza zikafanya kazi ya kiroho, zinaweza zikafanya kazi ya maisha ya kawaida kama kwa huyu Kornelio, lakini zinaweza zikasababisha mambo fulani ambayo umemsemesha Mungu na yamechukua muda uone majibu, lakini Mungu akaguswa siku moja akakukumbuka na ukashangaa mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie kitu. Hata kama umeomba hupati majibu, usiache kutoa sadaka. Sawa eh? Wewe toa nini? Sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka zitamsumbua Mungu, zitamsemesha tu, lazima. Kama sadaka za Kornelio zimemsemesha Mungu, ni lazima hata wewe. Yaani iko siku, kwa sababu sadaka zinasema, zitamkumbusha Mungu na Mungu atafanya kile kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba Mungu akujalie sana, usikate tamaa. Sadaka zina nguvu. Hata kama umeomba hujapata, lakini kwa sadaka zile unazozitoa Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie jambo la mwisho. Nilikuwa namalizia habari ya sadaka. Jambo la mwisho la tatu, matokeo ya kutenda mema, kutoa sadaka na kufanya ukarimu. Matokeo ya kutenda mema, kutoa sadaka na ukarimu. Andika kichwa cha hivyo tu. Matokeo ya kutenda mema, sadaka na ukarimu. Matendo mema ya Dorcas, ukarimu wake na sadaka alizozitoa zilileta matokeo matatu. Tokeo la kwanza, wajane walimtafuta Petro ili wamuonyeshe kazi alizozifanya akiwa hai. Yaani mtu amekufa, lakini kwa sababu ya yale aliyoyafanya ikabidi wao waende kumtafuta Petro. Mungu atawainua watu usiowajua, watakwenda kukutetea mahali ambapo wewe huna habari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabisa mahali ambapo hujui msaada utatoka wapi, lakini Mungu atainua watu ambao watakwenda kutafuta mtu wa kukusaidia. Kwa sababu hawa wajane wao ndio wameondoka, wameacha maiti hapo, tena wameiweka gorofani, wakaenda kumtafuta Petro. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Petro aliguswa na kazi alizozifanya Dorcas na machozi ya wajane, akaomba kwa ajili ya ile maiti. Yaani zile kazi zilimpa moyo wake kuugua. Machozi ya wajane kwa sababu ya kazi alizozifanya yule mama zilimgusa Petro. Petro akaingia kwenye maombi ya kufufua na maiti ile ikafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka na kazi nzuri zinaweza zikafufua mambo ya maisha yaliyokufa. Zinaweza zikafufua mambo yaliyokufa ya maisha yako. Iwe ni biashara, iwe ni tumbo la uzazi, iwe ni nini, lakini sadaka zinaweza, sadaka, ukarimu na matendo mengine mema yanaweza yakafufua mambo yaliyokufa. Umeelewa eh? Hata kama yameshakufa kabisa, hakuna namna ya uhai kutokea, lakini yale ambayo umeyafanya, kumbukumbu uliyoitengeneza inaweza ikaleta uhai mpya na ukatokea uhai mpya kama ulivyotokea kwa Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu kwa Dorcas, Dorcas anakumbukwa mpaka leo. Dorcas anakumbukwa mpaka leo. Kwa hiyo mambo hayo matatu ni kwa Dorcas. Je, kwetu nini kitatokea? Sisi leo tumeona kwa Dorcas, sisi tunapotenda matendo mema, tunapofanya ukarimu na kutoa sadaka, ni nini kitakachotokea katika maisha yetu? Yafuatayo ni mambo ambayo yanaweza yakatokea. Jambo la kwanza, Utakumbukwa kuanzia duniani mpaka mbinguni. Umeshatengeneza kumbukumbu. Kumbuka yale aliyoyafanya Kornelio yalimkumbusha Mungu mbinguni, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Yale aliyoyafanya Dorcas yalikwenda kumtafuta Petro aje amfufue. Kwa hiyo utakumbukwa kuanzia duniani mpaka wapi? Mpaka mbinguni utakumbukwa. Hilo ni jambo linaloweza likatokea kabisa katika maisha yako. Jambo la pili linaloweza likatokea, watu wengine uliowatendea wema, upo wakati watashughulika kwa ajili yako. Upo wakati ambao tena ambao wewe mwenyewe utegemei, lakini watu kwa wema wako watakushughulikia. Haleluya, watakushughulikia kabisa. Na inawezekana wasiwe ni wale, inawezekana Mungu akainua wengine, lakini kwa sababu ya yale uliyoyafanya, Mungu akainua watu watakaoshughulika kwa ajili ya maisha yako, wakakuombea, lakini wakakutetea kwa adui zako unapoonewa, lakini wakakusaidia wewe au watoto wako. Nataka nikupe ushuhuda mmoja. Yaani mimi nilianza kutumiwa suti. Kila mwezi natumiwa suti. Kila mwezi natumiwa suti kutoka Dar es Salaam. Alafu anayenitumia simkumbuki kabisa. Akinipigia simu ananiambia, mchungaji umenisahau. Mimi nilikuwa Shinyanga, nilikuwa nasoma nani sijui ulinifanyia nini tu. Yaani nakwambia hivi, nina suti ambazo naweza yani zaidi ya 10 na kitu. Viatu sikujua bei ya kwenda dukani mimi kununua suti. Sikujua bei ya kununua kiatu. Ananitumia kutoka wapi? Mimi sijui bei ya kununua suti kwa kweli, niseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameinua, yani sijajua hata kama pengine yale ninayowafanyia watu wengine, lakini Mungu akamuinua mtu mwingine mwingine kabisa, akanitendea haya. Alafu nilipokuja kukutana naye ni kijana wa kawaida, wala sio tajiri. Yaani ni kijana wa kawaida kabisa, wa kawaida kabisa. Yaani nikajua tenda wema uende zako, uko wakati Mungu atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atakulipa kwa namna usiyojua kabisa. Mimi ni shahidi wa hayo. Niliwaambia hata jinsi nilivyopata gari na vitu vingine viko, kuna namna ambayo Mungu ananilipa kwa jinsi ya ajabu sana. Kwa hiyo kuna wakati na wakati mwingine, kuna wakati watu watataka kukuonea, lakini Mungu atainua watu, atakutetea, atasema hapana. Kuna siku moja nimepaki na gari nani ile double cabin Hilux. Nimetoka kumzika mama, sijajua Shinyanga kama kuna barabara ambayo wameifanya one way. Nilikuwa nimezoea kupita hivi kupita hivi. Sasa mimi nimepita kwa wrong side bila kujua. Nimepaki gari yangu hapo, nikaingia dukani. Niko dukani naona hao watu wa cheni wameenda kwenye nani gari wanaifunga. Nakimbia haraka. Juzi juzi tu mwezi wa 4. Kukimbia namuuliza, wewe mbona unafunga? Tena nikatafuta kumtoa. Kwa nini unani gari yangu? Yaani nakwambia watu walioinuka pale sikujua wametokea wapi. Sikuzungumza tena, niliingia nikakaa kwenye gari kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sikuzungumza tena, mimi nimekaa kwenye nini? Kila mtu anamsemesha, kila mtu anamsemesha, kila mtu anamsemesha yule kijana. Alafu mwisho wa siku akaniuliza, umefahamu kosa lako? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia njoo nikuonyeshe. Akanitoa akaniambia tatizo ni ile. Nikamwambia mimi sikujua. Lakini mimi sikujitetea, Mungu aliinua watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine siwajui, kumbe mwingine ni askari amevaa kiraia, mimi simjui.
Lakini ananijua, lakini wakanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati utatetewa na watu ambao huwajui, lakini Mungu atawaleta. Mimi walitokea wapi sijui. Nikaondoka, sikulipa chochote na kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo yule kijana akiona gari yangu anapita kimya kimya. Alishajua huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tenda wema, utashangaa. Jambo la tatu, si ndio ile nimelisema? La nne, ni sio la tatu. La tatu, Mungu ni kama linafanana. Mungu atakuinulia watu ambao watatafuta msaada wa kuhakikisha unatoka katika shida inayokukabili kwa gharama yoyote, kwa gharama. Yaani sasa hapa ni gharama, si ndio eh? Yaani utashangaa watu watasema mimi natoa kiasi fulani, mimi natoa kiasi fulani, mimi natoa kiasi fulani ili mtu huyu ahudumiwe. Si unaelewa eh? Ni sawa kama ilivyotokea kwa yule akida wa Kirumi, kwamba watu wamekwenda kwa Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu huyu anahitaji kabisa mtumwa wake aponywe. Sio yeye ameenda, ni Mungu ameinua watu wakamtetea kwa Yesu. Kwa hiyo hata kama ni kitu kinachohitaji gharama, kuna wakati ambapo yanatokea matibabu. Nilikwambia yale matibabu ya kakaangu yaliyokaa India miezi 6 yalichukua zaidi ya milioni 100. Lakini Mungu aliinua watu tusiowajua, wakatoa fedha wakitetea maisha ya nani? Ya kaka yangu. Tulishangaa, hata yeye mpaka leo anashangaa kwamba zile hela zilipatikana wapi. Lakini Mungu aliinua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka alizokuwa anazitoa, ukarimu aliokuwa anaufanya. Na wakati mwingine nataka nikwambie, kuna watu wanaotoa sadaka lakini hawajaokoka. Hawajafanya nini? Hawajaokoka. Lakini Mungu anaheshimu sana sadaka. Mimi naweza nikasema hata huyo kaka yangu daktari ameokoka kwa sababu ya matendo yale aliyokuwa anayatenda. Yaani zile sadaka alizokuwa anazitoa. Ndio maana hata lile pigo alipigwa, alafu Mungu akainua watu, alafu kutoka pale akamjua Bwana Yesu kamili kamili. Kwa hiyo Mungu anainua watu watoe gharama kwa ajili ya maisha yako. Jambo la nne, naomba kabla ya kwenda la nne, hii ninayosema kuinua watu, maana yake ni kwamba unapata kibali, unapata kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kibali. Naomba mtu anayeweza akafungua Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari wa 4. Mithali 3:4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Kuna somo ambalo nimefundisha asubuhi leo pia, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 6, Mwanzo 4 6 7. Anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kwa hiyo matendo yako mema, sadaka zako, ukarimu wako unakupa kibali mbele za Mungu na mbele za nani? Za watu. Utashangaa jinsi ambavyo watu wanakutetea kila mahali utakapokwenda. Jambo la nne, utafanyika kuwa ushuhuda kwa watu. Utafanyika kuwa ushuhuda kwa watu. Ninaamini ya kwamba katika somo hili tumejifunza watu wengi ambao wamekuwa ni ushuhuda. Ushuhuda. Na hata mimi si nimetoa ushuhuda wa maisha yangu, si ndio eh? Yaani kuna mambo ambayo Mungu amefanya katika maisha yangu, naweza nikasema kabisa ule ni Ushuhuda nimeuona, na kila siku napata ushuhuda mpya. Yaani kila iitwapo leo kuna mambo ambayo ninaendelea kujifunza. Na wewe fanya mema, nataka nikwambie utakuwa ushuhuda kwa watu wengine. Watu watasimulia mambo makuu ambayo Mungu ametenda kupitia kwako. Usichoke kutenda mema, usichoke kutenda mema, pamoja na sadaka, pamoja na ukarimu. Uwe ushuhuda mbele ya Mungu na mbele ya watu. Na jambo la mwisho, utakuwa hazina ya Mungu. Si hazina tu, lakini Mungu atakufanya kuwa chemichemi ya baraka. Utakuwa hazina, lakini Mungu atakufanya kuwa chemichemi ya baraka. Huwezi kufanya mema, huwezi kufanya ukarimu, alafu Mungu akakuacha hivi hivi, haijawahi kutokea. Zaburi ya kwanza, Zaburi 1 mstari wa 3. Zaburi 1 mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao haukosi matunda, hakuna wakati ambapo majani yake yanapukutika eti kwa sababu ni ukame umekuja. Wakati wote ni wakati ni wa ubichi, ni wakati wa matunda. Alafu utakuwa mtu ambaye kila utakalolifanya litafanikiwa. Kama unatamani kufanikiwa kwa kila jambo utakalolitaka, tamani kutenda mema, tamani kutoa sadaka kama Mungu anavyotaka, tamani kufanya ukarimu kwa watu, ili Mungu akufanikisha kwa kila utakalolifanya. Unashangaa unauza karanga, alafu unashangaa unajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa. Nina kijana pale Shinyanga, yaani ni kijana mdogo tu, lakini ukimkuta ana beseni yake anatembeza karanga, karanga tu, lakini amejenga nyumba. Juzi nimeenda kufungua nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Karanga, amewajengea wazazi nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ni kijana, lakini matendo yake hayafanani na ya kijana. Ni kijana kama ana miaka 23 amefika labda ni sasa, lakini jinsi anavyojipretend, yani maisha yake anayoishi ni maisha ya uchaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amembariki, Mungu anamneemesha. Akifanya kazi ndogo, Mungu anampa fedha. Unashangaa, yani kitu kidogo tu kinakupatia nini? Fedha. Kwa nini? Kwa sababu una kibali mbele za Mungu. Una kibali. Mungu anakuachilia baraka kwa kila utakalolifanya. Katika Malaki ambayo tuliisoma siku ya kwanza na ndio nitakayomaliza nayo, Malaki sura ile ya 3 mstari wa 17. Malaki 3 mstari wa 17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa. Napenda sana huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa hazina yangu hasa. Yaani si hazina yangu tu, hazina yangu hasa. Manake nitawekeza hasa kwao. Sasa wewe kama sio mtoaji, Mungu atawekeza kwako kwa kazi gani? Ili iweje? Anajua akiwekeza kwako utatoa. Lakini kama wewe si mtoaji, Mungu hawezi akawekeza kwako. Na katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, hebu tusome pale kabla sijaendelea kusemea mstari huo zaidi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Anasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu wa kuwekeza kwao. Naomba wewe uwe mmojawapo ambaye Mungu atawekeza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta ni nani niwekeze kwake. Tambua kwamba ndiye Mungu, ndiye mwenye vyote vyote. Kama ni hazina iko kwake, ana uwezo wa kuwekeza kwako chochote anachotaka. Ana uwezo. Elimu nzuri, cheo kizuri, mali nzuri, Mungu anaweza akawekeza kwako, kwa sababu akiwekeza kwako hatapata hasara. Anajua ya kwamba wewe ni mfereji wa kutoa. Lakini kuna watu wengine Mungu akiwekeza kwao wameng'ang'ania tu, vinakuwa ni vyao tu. Mnafahamu ile choo ya kuflash, zile choo za kuflash. Usipo flash yale maji yanafanyaje kule kwenye ile tenki? Yanakuwaje? Siku hizi wameleta yale ya plastiki, labda tunaweza tukasema ni afadhali. Lakini yale ya zamani ya chuma yalikuwa yanakuwaje? Murema, unakumbuka? Usipo flash maji yakakaa tu humu, inakuwaje? Yanapata kutu, ndio, si ndio hivyo? Yanapata nini? Kutu. Lakini kadri unavyo flash ndivyo maji mengine mapya yanaingia tena kwa kasi, si ndio? Ukiflash, haya wale wanaotoa damu. Ukitoa damu nini kinatokea? Damu inaongezeka kwa haraka, si ndio? Damu inaongezeka kwa haraka. Maana yake ni mfano mzuri kwamba namna unavyotoa ndivyo Mungu anavyowekeza kwako. Hivyo kabisa. Na mimi hili nataka nikuambie nina ushuhuda za kutosha katika hili. Yaani namna mtu unavyomtolea Mungu ndivyo Mungu anavyokupa. Lakini usipotoa, nataka nikuambie utakufa. Si unakumbuka yule mwanamke wa Sarepta? Asingetoa kwa yule mnani, kwa yule Elia, si angekufa na mtoto wake? Ndio. Kwa hiyo jifunze kutenda mema, jifunze kufanya ukarimu, lakini jifunze kumtolea Mungu sadaka ili wewe Mungu akutolee. Nakumbuka kabla sijastaafu nikiwa Meatu, nilikuwa na shilingi 100,000. Maana tulikuwa kama tunakwenda safari, unapewa ya kulala na ya kula. Wakati mwingine ukifika usharikani unafanyiwa ukarimu. Lakini nilikuwa nikikutana na changizo popote, sijali kwamba nina shilingi ngapi. Siku ile nimefika usharika mmoja, I think ni Mwamishali, nikakuta wana changizo la kanisa. Nilikuwa na shilingi 100,000. Nikatoa zote 100,000. Alafu nawaza, sasa Mungu, hapa nabaki na nini sasa? Yaani huwezi amini. Nimetoa, nikamaliza ibada, nikatoka nje, kwenye simu ikaingia shilingi 100,000 nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo kwa hapo. Juzi nikiwa Dar es Salaam wakati na muuguza mama mimi mwenyewe mwaka 2020. Kuna siku nina gari, ninakwenda hospitali, lakini mafuta yaliyoko kwenye gari yatanifikisha hospitalini, ila ya kurudi sina. Fedha niliyobaki nayo mfukoni ni shilingi 10,000. Nyumbani nimetoka, kuna matunda nimeagizwa nilete kwa ajili ya mgonjwa. Mtoto wangu wa mwisho ambaye ndio yuko chuo kikuu ameshaniambia, baba, kesho kutwa ninakwenda shule, ninarudi chuo, nahitaji nauli. Sioni mahali popote pa kupata shilingi 10. Niliendesha gari, ninaomba, namwambia sasa Mungu, Ninakwenda sina mafuta ya kurudi, lakini Mungu fanya njia pasipo na njia. Sijui nitafanyaje. Ninakumbuka nipo kwenye jam, ninaomba, ninaomba. Siku hiyo ilinyesha mvua kubwa sana, ni asubuhi. Naomba, naomba, naomba. Nikasikia kwenye simu ti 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 ti. Kuja kuangalia 150,000 imeingia. Kwa namna ya ajabu, Bwana Yesu asifiwe. Nikapata hela ya mafuta, nikapata hela ya kumpa mtoto ya shule, alafu na ya kubaki mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani ziko shuhuda, nataka nikuambie kweli, ukitoa ni lazima Mungu atakupa. Yaani ni hakika, yani hata siku, yani sitaki nikushawishi tu, lakini nataka nikuambie kitu ambacho hata mimi mwenyewe nimeona. Nataka nikuambie nina shuhuda nyingi. Katika ile Malaki anamalizia kwa kusema, katika ile Malaki nitakufanya kuwa hazina, lakini anasema mstari unaofuata b yake pale, nami nitawaachilia kama mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ni lazima Mungu atakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima Mungu atakuachilia. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie ili utambue ya kwamba hakika wema unalipa. Wengine wanasema wema ni akiba, si ndio eh? Lakini hata ubaya ni akiba, si ndio eh? Ubaya ni akiba na wema ni akiba. Lakini wema ni akiba iliyo nzuri ambayo malipo yake ni mazuri. Lakini ubaya ni akiba iliyo mbaya na malipo yake ni mabaya. Mungu akusaidie na kuwezeshe uwe mtu wa kutenda mema, uwe mtu wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, uwe mkarimu kwa kadri Mungu anavyokuwezesha, ili Mungu akufanye kuwa hazina yake na achilie baraka kwako. Na nataka nikwambie, inawezekana wewe usihudumiwe, lakini watoto wako wakahudumiwa. Ukashangaa Mungu anainua watu wanalipia watoto wako ada kwa namna usiyoijua, lakini watoto wako wanatunzwa kule wanakokwenda. Na hivi mimi huwa nawaambia, hata mke wangu huwa namwambia mke wangu, tenda mema kwa wengine. Huwezi kujua watoto wako kule waliko, Mungu atawainua nani watunze kule. Tunawafahamu kule waliko wanatunzwa na nani. Kwa hiyo wewe fanya, hata kama utapata wewe, lakini Mungu atafanya wakati mwingine kitatokea kwa watoto wako. Na lazima Mungu atafanya. Mungu akubariki mtu wa Mungu.